Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa kashafa al-ghummata wa jala adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa ala alihi wa sahbihi ila yawmiddin, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ihsani yake na ukarimu wake, ametuwezesha tumeweza kukutanika tena katika mkutano wetu wa kila wiki, mkutano ambao unakuwa na agenda maalumu kwa Waislamu. Lakini pia nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sambamba na hilo, tutakuwa ni watomvu wa shukurani na wanyimi wa fadhila kama hatujapeleka sala na salamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, tumeingia katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao tunaelezwa na wanahistoria wa Kiislamu kwamba wulida Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama fi Rabiul Awwal, amezaliwa Bwana Mtume Muhammad katika mwezi wa Rabiul Awwal. Wameikhtilafiana wanawachuoni fi ayi tarikh, amezaliwa katika tarehe ngapi? Baadhi ya wanawachuoni wanasema amezaliwa katika mwezi 9, na baadhi ya wanawachuoni wanasema amezaliwa Mtume katika mwezi 12, na baadhi ya wanawachuoni wanasema amezaliwa Mtume katika mwezi 16, na baadhi ya kauli ya wanawachuoni wanasema amezaliwa Mtume katika mwezi 17. Lakini alqaulu rajih, kauli yenye nguvu ya wanawachuoni waliokuwa wengi wanasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama amezaliwa katika mwezi 12, Rabiul Awwal. Kwa Kiswahili tunaita mfungo sita. Ndio tarehe aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutakuwa tumemkosea heshima na adabu Mtume katika mwezi ambao amezaliwa ndani yake, tukaacha kuelezea na kuenzi matukufu yake na kuelezea mazazi yake na kuelezea akhlaki zake Bwana Mtume Muhammad, tutakuwa tumefanya utomvu wa adabu uliokuwa mkubwa sana. Zipo baadhi ya sikukuu tunaadhimisha katika taifa za baadhi ya viongozi waliopita. Kwa mfano, labda kufariki kiongozi fulani. Jana tuliadhimisha tangu kufariki kwa baba wa taifa ambaye anasemwa alikuwa ndio muasisi wa taifa hili. Itakuwa ni ajabu sisi Waislamu tusimuenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tarehe aliyozaliwa ndani yake. Lakini zipo faida zinazopatikana katika kumuelezea Mtume, na ndani yake kuna thawabu, na ndani yake kunatengenezwa alaka baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala katika kumsifu na kumzungumzia Bwana Mtume Muhammad. Al-Imam Ahmad Shauqi katika moja Ya beti zake alizowahi kuandika. Mwanawachuoni huyu wa Kimasri maarufu akitambulika kama Amiru Shuara, rais wa washairi duniani, aliandika kasida ndefu iliyoitwa kwa jina la Wulida alhuda falkainatu dhiyau wafamu zamani tabassumun wa thanau. Mwisho wa beti zake akaeleza akasema, ma ji'tu babaka madihan, sikuja mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuelezea sifa zako au kukusifu, bal da'iyan, nimeelezea sifa zako Bwana Mtume Muhammad, ndani yake kuna maombi nayaleta kwake au nayaleta kwako Bwana Mtume Muhammad. Al-Imamu Shauqi mbele ya maneno yake akamaliza akasema, wa minal madihi tadarruan wa dua, pale ambapo mtu atakithirisha kumsifu Bwana Mtume Muhammad, kuelezea mazuri aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad, ndani yake kuna tadarruan wa dua. Maana yake ni kwamba mtu anaweza akaomba jambo lake na likapita kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo tukielezea mazazi, tukielezea uzuri na sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ndani yake inatakiwa Muislamu apeleke haja zake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu inakuwa ni wasila. Na wanawachuoni wanatuelezea kwamba katika viumbe vyote alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ashrafu khalqillah huwa sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kiumbe bora zaidi aliyewahi kuumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Bwana Mtume Muhammad, lakini ndiyo kiumbe aliyekuwa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ndiyo kiumbe anayependwa zaidi katika ulimwengu tangu kuumbwa kwake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunayo sababu ya kumwelezea na kumsifu Bwana Mtume Muhammad katika mwezi aliyozaliwa ndani yake. Ndugu zangu, katika moja ya sifa za Bwana Mtume Muhammad Allah Subhanahu wa Ta'ala amezizungumzia ndani ya Qur'an. Wako baadhi ya watu wanaelezea uhalisia wa mtume ni mwanadamu kama alivyokuwa wanadamu wengine, na taban tunakubaliana kweli mtume ni mwanadamu kama walivyokuwa wanadamu wengine, lakini daraja ya mtume haiwezi kufanana na mwanadamu mwingine yoyote unayemjua wewe. Daraja ya mtume haiwezi kufanana na kiumbe yoyote unayemjua wewe. Ndio ulama wa usul wakaeka kanuni wakasema, al-ishtiraku fil wasfi la yani sawaa fil maratib. Tunaweza tukashirikiana katika sifa, lakini tusiwe sawasawa katika utaratibu, katika madaraja. Inawezekana mimi nikawa Juma, lakini wewe Abdallah ni mjumbe wa nyumba kumi. Sote ni wanadamu na sote ni Waislamu, lakini mwenzangu una cheo cha ujumbe wa nyumba kumi. Ni sawasawa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mwanadamu kama walivyokuwa wanadamu wengine, lakini hatushirikiani naye katika sifa. Ukitaka kuelewa kuwa Muhammad ni mwanadamu lakini sio kama walivyokuwa wanadamu wengine, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ndani ya Qur'an, anasema an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, Mtume Muhammad ni bora katika ulimwengu kulikoni nafsi zetu sisi wote tuliokuwa hapa. Ukimuona mwanadamu yoyote katika ulimwengu, nafsi yake siyo bora kama ilivyokuwa nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kiumbe kama huyu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsema kuwa yeye ni bora kulikoni nafsi za Waislamu wote, tena sio Waislamu, bilmu'minin. Mwenyezi Mungu amewaeleza kwamba wale waliokuwa waumini si bora Kama ilivyokuwa nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utasemaje upo sawasawa na Mtume katika hali kama hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamuelezea? Lakini Mwenyezi Mungu hakuishia hapo, akasema wa azwajuhu ummahatuhum, na wakeze Mtume ni mama zenu. Leo wewe ukifariki ukimwacha mke wako, kuna baadhi ya watu wanampigia mahesabu kwamba akimaliza eda tu niende nikamuoe. Lakini wakeze Mtume, Mwenyezi Mungu kuonyesha kuwa Mtume sio kiumbe wa kawaida, anasema wa azwajuhu ummahatuhum, wakeze Mtume ni mama zenu. Nani anaweza kumuoa mama yake? Taban, jibu lake ni kwamba wakeze Mtume hawawezi kuolewa na mtu yoyote katika ulimwengu. Sasa hii inaonyesha wazi kwamba Mtume Muhammad sio kiumbe aliyekuwa wa kawaida kama watu wanavyodhani. Muhammad ni kiumbe special aliyoletwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu. Na wala isitokee Muislamu akajinasibisha yeye kwamba ni mwanadamu, basi akamweka Mtume Muhammad katika daraja ya ubinadamu kama aliyokuwa na yeye. Ni kweli inawezekana Muhammad ni mwanadamu kama wewe, lakini je, mnafanana katika sifa zake alizokuwa nazo? Je, unafanana naye katika uspecial aliyokuwa nao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Jibu lake la, haiwezekani. Bali tunasali, tunaingia msikitini adhuhuri, alasri, maghrib, wal-isha, walfajri, lakini sala yako haiwezi kukamilika ila ndani yake lazima umtaje Bwana Mtume Muhammad. Na ikitokea Muislamu amesali sala yake mwishoni katika tahiyatu ya mwisho ikawa hajamtaja Mtume Muhammad, sala yake mtu huyu haitokamilika, ni sawasawa amefanya mazoezi ya viungo. Utasemaje mtu huyu ambaye sala haikamiliki mpaka atajwe ndani yake upo sawasawa naye? Ni kwamba haliwezekani. Ndugu zangu, kwa kanuni ilivyo, inawezekana na mwanadamu akafanya matukio katika mtaa wake au anapoishi. Wedha matukio mengine yanaweza kutokea umefanya kweli au haukufanya. Na zipo sheria kwamba mtu akifanya tukio, pengine labda ni criminal case, atakamatwa, atapelekwa polisi, atapelekwa mahakamani, na kuna baadhi ya watu wanaweka maadvocate wa kuwatetea mahakamani. Lakini utofauti wa Mtume Muhammad ni kwamba kesi zilizokuwa zinakuja kwake na tuhuma zilizokuwa zinakuja kwake, Muhammad hajawahi kujibu tuhuma hata moja iliyokuwa inamkabili. Tofauti na wewe leo unaweza ukasingiziwa fisadi, pengine haukuiba mali ya umma, lakini ukachukua advocate ukaweka mahakamani. Lakini Mtume aliwahi kutuhumiwa mchawi, hakuwahi kujibu. Lakini Mtume aliwahi kutuhumiwa kuwa ni mwenda wazimu, lakini hakuwahi kujibu. Na taban ipo sheria katika nchi yetu Tanzania kwamba ukimtuhumu mtu na ukamtolea maneno ya kashfa ukamuita mchawi na una ushahidi wa kutosha, umemdhalilisha utu wake, na ukipelekwa mahakamani kuna uwezekano wa kufungwa. Lakini Mtume aliwahi kuitwa majina kama hayo, bali ilifikia hadi Mtume aliwahi kuwekewa mpaka matumbo ya ngamia wakati anasali, lakini Mtume hajawahi kujibu. Unaonaje nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ya kwako? Leo ikitokea jirani yako akachukua shombo la samaki akaja kumwaga barazani kwako, hatua gani utachukua? Jawabu lake linakuja, utakwenda kwa mjumbe au utakwenda serikali ya mtaa kwenda kushtaki ya kwamba umemwagiwa shombo la samaki barazani kwako. Lakini ni tofauti na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hajawahi kujibu hoja na wala hajawahi kwenda kumshtaki mtu yoyote mahala popote. Sasa ni nani aliyekuwa anamjibia hoja Bwana Mtume Muhammad? Hili ni swali la msingi sana. Ukitaka kujua Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni kiumbe aliyekuwa special mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, aliyekuwa anajibu hoja za mtume alikuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wako baadhi ya watu Waliunda magenge, mmojawapo ni Abu Jahli. Abu Jahli aliwahi kuunda magenge ya vijana wa kiuni, lengo ni kumdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kumchafulia utu wake aliyokuwa nao. Ni sawasawa leo wanasiasa wakati wa kampeni kuna kuwa na genge maalum la propaganda. Kazi yake ni kuweza kutengeneza habari ambazo sio za kweli. Kwa mfano, inaweza ikatengenezwa tu grey propaganda. Kitu kina ukweli lakini hakina ukweli. We unagombea ubunge, lakini akatokea mtu akasema, fulani bwana yule anagombea ubunge lakini tumemkamata na mke wa mtu wakati wa kampeni. Tayari shakhsia yako ishaharibika kwenye jamii. Lengo ni nini? Waweze kuharibu ule utu wako na personality yako uliyokuwa nayo ili watu wengine waweze kupata manufaa ya kisiasa. Lakini Mtume Muhammad alipoundiwa propaganda za kumshusha, Allah subhanahu wa ta'ala akaja akajibu akasema, warafa'na laka dhikrak. Muhammad, wewe tumekwisha nyanyua utajo wako tayari. Hata kama Abu Jahali atahangaika kutengeneza propaganda za kukuchafua, lakini tayari Allah subhanahu wa ta'ala anasema warafa'na laka dhikrak. Muhammad utajo wake umekwisha nyanyuliwa tayari. Lakini Abu Jahali alipoanzisha genge lingine la kusema Muhammad ni mwenda wazimu, Muhammad ni mchawi, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anakuja anamtetea bwana Mtume Muhammad, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wewe sio mwenda wazimu. Wewe leo ungeitwa majnun, ungeenda mahakamani, ungefungua kesi na pengine ungeweka advocate. Lakini kinyume cha Mtume Muhammad anaambiwa ni mwenda wazimu na Abu Jahli. Allah subhanahu wa ta'ala anakuja anamtetea Mtume Muhammad, anamwambia ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, Muhammad wewe siye mwenda wazimu. Allah subhanahu wa ta'ala anajibu hoja za Abu Jahli. Kiumbe huyu anakuwaje sawa na wanadamu wengine ambaye advocate wake ni Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Jibril alayhi salam? Haiwezekani Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuwa sawasawa na viumbe wengine kama watu wanavyodhani. Bali ni wapeni kisa maarufu. Leo ukisoma katika Qur'an kuna sura maarufu sana, jina linatambulika kama Suratul Masad au Tabbat Yada. Yuko baba yake na Mtume Muhammad alikuwa akiitwa Abu Lahabi. Abu Lahabi ametajwa kwa jina lake ndani ya Qur'an kwa sababu ya vitimbwi alivyomfanyia bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mwenyezi Mungu amemthibitishia ya kwamba amekwisha angamia Abu Lahabi na amekwisha angamia. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza yeye na mke wake ndio watakuwa wachochezi wa kuni za motoni, kuonyesha wazi kwamba Abu Lahabi hakufanya kitu kizuri. Abu Lahabi alifanya nini? Abu Lahabi yeye alishiriki katika malezi ya Mtume Muhammad. Siku ambayo Mtume anazaliwa, Abu Lahabi akapokea taarifa ya kwamba Mama Amina amezaa mtoto, na yule mtoto kwa sababu yeye ni mtoto wa mdogo wake, maana Abu Lahabi pamoja na baba yake Mtume ni mtu na mdogo wake, baba mkubwa na mdogo ni ammi yake. Siku aliozaliwa Mtume, Abu Lahabi alifurahi sana, na aliyepeleka habari ya kuzaliwa Mtume alikuwa ni kijakazi wa Abu Lahabi. Kampelekea habari bwana wake kwamba amezaliwa mtoto kule na Ummu Amina. Abu Lahabi akafurahi sana. Alipofurahi, kitu alichokifanya alimwacha huru yule kijakazi, akamwambia kuanzia leo wewe upo huru. Akamwacha huru kwa furaha aliyokuwa nayo kuzaliwa bwana Mtume Muhammad. Na ndio ulama wanatueleza Abu Lahabi ameambiwa na Allah yuko motoni, na yeye na mke wake watakuwa ndio wachochezi wa kuni za motoni. Lakini kila siku ya Jumatatu Abu Lahabi anakuwa yupo ofu na moto wa Jahannam, anaachwa huru na moto wa Jahannam. Kwa nini? Ni kwa sababu alifurahia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii ni hoja kwa Kwa wale ambao wanakataza watu wasifurahie mazazi ya Mtume Muhammad. Itawezekana vipi Abu Lahabi aachwe huru na moto wa Jahannam siku ya Jumatatu kwa sababu ya kufurahia mazazi ya Mtume, kisha wewe ukawakataza watu kumfurahia na kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad, kitu ambacho ni ghairu maaqul, nonsense, hakiingia akilini kabisa. Kwa hiyo Abu Lahabi yeye akawa anampenda sana Mtume na akashiriki katika malezi ya Mtume, lakini Mtume alikuja kumtibua Abu Lahabi siku ambayo Mtume akatangaza kuwa yeye ni nabii na amekuja na dini ya Uislamu. Abu Lahabi alipomuita Mtume mbele ya hadhira akamwambia, hebu elezea umekuja na jambo gani? Mtume akamwambia, nimekuja na habari ya Uislamu. Abu Lahabi akamwambia, tabba laka ya Muhammad, uangamie ewe Muhammad. Haya maneno aliyotamka Abu Lahabi, hoja yake ilikuja kujibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aliposema tabbat yada abi lahabin wa tab. Abu Lahabi anasema tabba laka ya Muhammad, kauli ile ile ya tabbat yada Allah subhanahu wa ta'ala ameinukuu kutoka kwa Abu Lahabi, anamwambia tabbat yada abi lahabin wa tab. Abu Lahabi, wewe umekwisha angamia, tena umekwisha angamia, na mke wako mtakuwa ndio wachochezi wa kuni za motoni. Muhammad hakumjibu Abu Lahabi, bali majibu yalikuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unasemaje mtu ambaye anatetewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zote? Bali haiwezekani mtu akawa na mapenzi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, bali mtu huyo atakuwa yupo katika moja ya nafasi ya kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, ukisoma ndani ya Qur'an kuna kisa kinaitwa Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi ni vijana wa mapangoni, ni vijana ambao walikuwa wameshikamana na dini, walikimbia utawala wa kidhalim, wakaenda kujificha katika pango. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa usingizi. Kisa ni kirefu, lakini sitaki kwenda huko. Lengo langu ni kwamba wale vijana walikaa miaka 309 katika pango, lakini kwenye pango lile walikuwa na mbwa wao, na Qur'ani inaelezea, baadhi wanasema walikuwa ni watatu na wanne wao walikuwa ni mbwa wao, na baadhi wanasema walikuwa ni wanne na watano wao walikuwa ni mbwa wao, na baadhi wanasema kwenye lile pango walikuwa sab'a wa thaminuhum kalbuhum, kwamba walikuwa ni vijana saba na wanane alikuwa ni mbwa wao. Lakini mbwa wao na wale Ashabul Kahfi, vijana wa mapangoni, wote wametajwa ndani ya Qur'an ni kwamba wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwaje hali kwa mtu ambaye aliyeweza kushirikiana vyema na kuamiliana vyema na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asiweze kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndiye yule mshairi mmoja aliwahi kusema, faza kalbun bi ashabil kahfi kaifa ashqa bihubbi ali Muhammad, amefaulu mbwa aliyeongozana na ashabul kahfi, vipi mimi niwe na mashaka katika kumpenda Bwana Mtume Muhammad? Ikiwa mbwa mapenzi yake kwa vijana wa mapangoni akafaulu na akatajwa ndani ya Qur'ani, mbwa si haramu, na kila mmoja anajua hapa mbwa ni haramu, lakini mbwa akatajwa ndani ya Qur'ani, na sababu ya kutajwa ni kwa sababu mbwa yule alikuwa anawapenda ashabul kahfi. Itakuwaje wewe Muislamu usiwe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikiwa utampenda? Anasema faza kalbun bihubbi ashabil kahfi kaifa ashqa bihubbi ali Muhammad, nitakuwaje na mashaka mimi kwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Bali ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ukitaka kujua kuwa sio mwanadamu kama walivyokuwa wanadamu wengine, watu wanavyosema ni mwanadamu kama mimi na wewe, la, Muhammad hakuwa ni mwanadamu kama mimi na wewe. Muhammad yaumul qiyama ndiyo mtu ambaye atakuwa katika haudhi ya mto wa Kauthar. Na Mwenyezi Mungu anasema inna a'tainaka al-kauthar, Muhammad wewe tumekupa kheri nyingi ikiwemo na mto wa Kauthar. Na Muhammad ndiye atakayekuwa anawanywesha watu kwa vitanga vyake vya mikono yaumul qiyama katika mto wa Kauthar. Na yule ambaye atakayebahatika Kunywa maji ya mto wa Kauthar atakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini yule ambaye hakuwa na mapenzi na Mtume Muhammad hatoweza kunywa katika mto wa Kauthar. Mtu ambaye ana ruhusa ya kuchota maji yake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mitume iko mingi, kuna Adam alayhi salam mpaka Nuh, kuna Ibrahim alayhi salam, wakina Isa waliokuwa na mambo makubwa, lakini kwa nini wasiwe wao, awe ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama? Hii inaonyesha wazi kwamba Mtume Muhammad ni kiumbe aliyekuwa special mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali niwapeni mfano uliokuwa rahisi zaidi. Leo kuna baadhi ya matukio yametokea, inaonyesha wazi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampenda zaidi Muhammad kulikoni kiumbe yoyote. Kuna mtu alimchora Mtume kibonzo akamlinganisha na mbwa. Mtu mmoja alikuwa akiitwa Lars Vilks, alikuwa ni Mdenmark mmoja, alichora kibonzo akamfananisha Muhammad na mbwa. Dunia nzima tukachachamaa, kwa nini amechora kibonzo katuni ya mbwa akimlinganisha na Mtume Muhammad? Yule bwana akatetewa na mataifa makubwa ambao wanachuki na Uislamu. Tukanywea, tukio lile likapita, kana kwamba Mwenyezi Mungu kama hayupo, kama kasahau, akaliacha lile jambo na nyi Waislamu mkasahau. Yule bwana akapatwa na maradhi, maradhi ambayo alikuwa anatokwa na funza katika mwili wake kwa muda wa miaka 7. Yule bwana alifariki akiwa na miaka 86 na alikuwa analindwa, lakini akapatwa na ugonjwa juu ya walinzi wake aliokuwa nao, anatokwa na funza. Na ugonjwa kama huu aliupata Abu Lahabi. Abu Jahli aliuawa katika vita ya Badri, lakini Abu Lahabi hakwenda vitani katika vita ya Badri. Yeye Abu Lahabi alikwenda kumkodisha sniper, mpiga mishale maarufu sana wakati huo. Lengo ni kwenda kumlenga Mtume Muhammad. Na Abu Lahabi alimlipa dirham 400,000, akamwambia kazi yako ukamuue Mtume Muhammad. Na kweli yule bwana akaenda katika vita, lakini hakufanikiwa kumuua Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu akamwacha Abu Lahabi kwa kuwa hakwenda vitani, hakuuawa. Lakini Abu Lahabi akapewa ugonjwa, na ugonjwa wenyewe ulikuwa ugonjwa mfano wa korona, taun, kama hii korona mnayoiona. Abu Lahabi akafariki kwa ugonjwa wa korona, akakaa ndani siku 3, mwili wake umeoza, kila mmoja anaogopa kwenda kumzika. Na siku aliyokwenda kuzikwa Abu Lahabi, watu walikuwa wamechukua mijiti mirefu wakachimba shimo, wakawa wanasukuma mwili wake kwa mijiti. Wakati wa kufukia wakaanza kurusha mawe katika shimo mpaka alipojaa, ndio wakasogea wakaweka mchanga, Abu Lahabi akawa amezikwa hivyo. Na huyu jamaa wa Denmark yeye akaoza kwa muda wa miaka 7 akiwa yupo ndani, hana msaada. Kila aina ya dawa alitumia, lakini alishindwa kupona. Alifanya nini? Alimtukana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tusiende mbali, kuna mtu mmoja alimchora Bwana Mtume Muhammad katuni la raia wa Australia, alikuwa akiitwa Kurt Weston. Yule bwana alipomchora Mtume tulilalamika sana hapo, lakini tukashindwa la kumfanya. Akaekewa na ulinzi kabisa, akawa na bodyguard wawili anatembea nao, wana silaha nzito wakimlinda, lengo Waislamu asije akamfanyia madhara. Mwenyezi Mungu siku zote ni mjuzi sana wa kulipa, na ndani ya Qur'an ameeleza hili akasema, inna kafainaka almustahzi'in, Muhammad usiwe na mashaka, sisi tunakutosha wewe kuwa ni watu ambao tutakutetea kwa watakaokufanyia mzaha. Kwa kuwa yule bwana akamfanyia mzaha Mtume, kamchora katuni, Allah subhanahu wa ta'ala akampa adhabu ya kuungua ndani ya gari yake hali ya kuwa hana msaada. Kila mmoja amesikia tukio hilo. Yule bwana akaungua ndani ya gari yake, watu kila wakijaribu kuvunja mlango wa gari, yule bwana anapiga makelele ndani ya gari, hakuna wa kumuokoa. Amekufa yeye na walinzi wake wawili. Mwenyezi Mungu anasema inna kafainaka almustahzi'in, sisi Muhammad tunakutosha wewe kwa wale ambao wanakufanyia mzaha, kwa wale ambao hawana mapenzi na wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yoyote yule ambaye atatangaza vita na Mtume Muhammad, na yoyote yule ambaye hana mapenzi na Mtume Muhammad, Mtu huyo ametangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna mwanadamu anayeweza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wote waliopigana vita na Allah subhanahu wa ta'ala walishindwa. Abu Jahli baada ya kuona mbinu zake za kumchafua mtume katika propaganda ameshindwa, aliamua kutengeneza kundi la vijana la kwenda kumuua bwana Mtume Muhammad. Aliwachukua vijana akawaambia, nendeni katika nyumba ya Mtume Muhammad, nyinyi kazi yenu usiku wa leo hakikisheni Muhammad anauawa. Na kweli vijana walikwenda, lakini Muhammad akapewa habari kwamba kuna mpango umepangwa na Abu Jahli na watu zake kwamba leo uawe. Muhammad akapewa habari usiku ule, akaamrishwa ahame kutoka Makka kuelekea Madina. Ndiyo sababu ya mtume kuhama kutoka Makka kuelekea Madina, kwa sababu ya mpango mchafu aliyokuwa nao Abu Jahli kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini nini kilitokea? Muhammad alipokuwa anatoka akaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala achukue mchanga awamwagie wale askari waliokuwa wamelala. Mwenyezi Mungu aliwapiga usingizi wa ajabu, mfano wake hakuna. Muhammad akapita pale, hali ya kuwa hawajui Muhammad kuwa anatoroka, na Muhammad akafanikiwa kukimbia. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an akaja akaelezea alipowaambia makafiri ya kwamba innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Wanafanya vitimbwi kwa Mtume Muhammad, lakini Muhammad anafanywa vitimbwi na Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo mwingi wa vitimbwi. Hakuna anayeweza vitimbwi zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu analisema hili ndani ya Qur'an. Abu Jahali hakufanikiwa kwenye mpango wake, na vitimbwi vyake vikawa havina nafasi kwa Mtume Muhammad, bali akaona haitoshi. Siku moja walikuwa wamekaa katika Darun Nadwa. Kulikuwa na nyumba moja kijiwe fulani pale katika mji wa Makka kinaitwa Darun Nadwa. Walikuwa wanakaa mabwana wakubwa wa Kikuraishi, wakapanga mpango wa kwenda kumuua Mtume, na Abu Jahali akasema mimi ndiyo nitakayemuua Mtume. Basi Muhammad akawa anaviziwa kwenda kufanya ibada kwenye Al-Kaaba. Abu Jahali akachukua jiwe kubwa akawa anakwenda, makafiri wengine wanamtazama anavyokwenda Abu Jahali. Alipokaribia kwa Mtume Muhammad, ulama wa tarehe wanasema alitokea ngamia mkubwa akatanua mdomo. Yule Abu Jahali akatupa lile jiwe chini akakimbia. Aliporudi kwa wenzio akamuuliza, mbona umeshindwa kumtupia jiwe? Akasema, wallahi katika watu ambao ni wachawi hakuna kama Muhammad. Kuna kitu kikubwa kimefunua mdomo, sielewi kilikuwa ni kitu cha aina gani kinataka kunimeza. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alivyokuwa anatetewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna anayeweza vita, hakuna anayeweza vitimwi vya Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya Mtume Muhammad. Hata itokee mtu hapa amdhihaki na kumkebei Mtume, amseme vibaya, wewe wala usimjibu na wala usishughulike naye, kwa sababu Mwenyezi Mungu amethibitisha ndani ya Qur'an, inna kafainaka almustahzi'in. Mwenyezi Mungu atadili naye perpendicular, anajua namna gani ya kudili naye, usipate mashaka. Kama unavyoona babu yake Mtume alipokuja yule mfalme Abraha na wale tembo wakubwa kuvunja Al-Kaaba, babu yake Mtume alikuwa ni mmoja, yeye alikuwa na mbuzi wake anachunga. Atawafanya nini watu wamekuja na jeshi? Babu yake Mtume akawaambia, mimi ninachoomba jamani, nichukue mbuzi wangu tu. Hii nyumba mnaotaka kuivunja hii ina mwenyewe, atajua namna ya kuitetea. Na kweli babu yake Mtume akachukua mbuzi wake akaondoka nao. Bwana Abraha na tembo wake wanataka kuvunja Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu akadili naye perpendicular. Adhabu aliyompa ukisoma katika Suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, mpaka mwisho utaona adhabu aliyopewa Abraha na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayeweza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yoyote yule ambaye hana mapenzi na Mtume Muhammad, mtu huyo ametangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala, na wallahi ndugu yangu hautoiweza vita hiyo, na wala isifikie kikomo mtu akataka kujilinganisha yeye kwamba mimi na Muhammad tupo sawa sawa. Wewe haupo sawa na Mtume Muhammad. Na ukitaka kujua wewe haupo sawa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tazama maisha yake Mtume aliyokuwa anaishi na wewe yako sawa sawa.
Ikitokea wewe leo umetembea hapa na Tegeta, sikwambii Kariakoo, hapa na Tegeta, inawezekana umepaka perfume yako ya bei mbaya sana, lakini yawezekana ukawa unanuka jasho. Lakini Mtume Muhammad ndiyo kiumbe aliyeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye jasho lake lilikuwa halitegemei perfume ya aina yote, bali alikuwa akinukia. Unasemaje wewe uko sawa na Mtume Muhammad? Bali Muhammad ndiyo mwanadamu aliyezaliwa, ulida nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama nadhifan makhtunan. Muhammad ndiyo kiumbe aliyezaliwa hali ya kuwa ni msafi na amekwisha katwa kitovu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe jiulize, ulipozaliwa ulikuwa katika hali gani? Wakunga kazi yao ni kuwasafisha watoto wanapokuwa wanazaliwa, wanatoka na uchafu, na kuna watu maalum wanakata kitovu, lakini Muhammad hakufanyiwa hivyo, bali Muhammad ametoka hali ya kuwa ni msafi. Unasemaje wewe uko sawa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa shukrani na wanyimu wa fadhila, tusipoeleza mazuri aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeanza kumsifu Bwana Mtume Muhammad ndani ya Qur'an, na sisi tunayo sababu ya kumsifu na kueleza mazuri yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa innaka la ala khulqin adhim, Muhammad, wewe upo juu ya tabia zilizokuwa njema. Hii ni sifa ya Mtume Muhammad. Sasa ikiwa Allah anamsifu na anaelezea vitu alivyokuwa navyo Muhammad, sisi nani tusielezee mazuri ya Mtume Muhammad? Sisi ni nani tusielezee matukufu ya Mtume Muhammad? Nimalizie khutba yangu. Yuko mtu mmoja mwandishi wa vitabu, ni psychologist, scientist maarufu sana katika nchi ya Marekani, anaitwa Michael Hart. Aliandika kitabu, alikipa jina 100 Most Influential Person in History, mtu ambaye au watu 100 bora walioweza kuinfluence watu wengi katika ulimwengu. Michael Hart, tafuta kitabu, nenda Play Store, andika jina la kitabu, kitakuja. Katika watu 100 bora aliyowataja, the number one was Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Namba 2 akamtaja Isaac Newton, alivyokuwa mjinga huyu jamaa. Namba 3 akamtaja Isa ibn Maryam. Lakini namba 1 hakumsema kafiri mwenzie, bali kamsema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa asiyekuwa Muislamu anatambua umuhimu na ubora wa Mtume Muhammad, we Muhammad unamweka kwenye daraja gani? Katika watu 100 bora, namba 1 Mtume Muhammad. We Muhammad unamweka kwenye daraja gani kwenye moyo wako? Ndugu yangu Muislamu, katika moja ya vitu ambavyo inatakiwa utambue, imani ya mtu yoyote, ma kamla imanu ahadukum, haiwezi kukamilika imani ya mmoja wenu yoyote yule mpaka awe na mapenzi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyiduna Umar alimfuata Bwana Mtume Muhammad akamwambia, ana uhibbuka ya Rasulullah, mimi nakupenda ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammad akamwambia, bado haunipendi, haunipendi. Akamwambia, kwa nini nakupenda? Akamwambia, haunipendi. Mwisho Sayyiduna Umar akamwambia, nakupenda zaidi ninavyoipenda nafsi yangu. Muhammad akamwambia, alana ya Umar, hivi sasa ewe Umar, ni kweli ndio una mapenzi na mimi. Na katika hadithi iliyokuja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema la yu'minu ahadukum, hawezi kuwa na imani mmoja wenu hatta akuna ahabbu ilayhi, mpaka mimi Muhammad niwe napendwa zaidi kwake, min walidihi, kulikoni anavyompenda mzazi wake, wa waladihi, anavyowapenda wanawe, wanasi ajma'in, na watu wote unavyowapenda. Imani yako itakamilika mpaka pale utakapoona hauna mapenzi na Fatuma au Mariam mke wako uliokuwa naye. Imani yako itakamilika pale ambapo utaona hautokuwa na mapenzi na mwanao wa kwanza unayempenda sana.
Imani yako itakamilika pale ambapo utakuwa hauna mapenzi na kitu chochote siwa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume ameahidi, almar'u ma'a man ahabba, mtu atakuwa pamoja na ampendaye. Ikiwa unampenda Mtume Muhammad, utakuwa pamoja na Mtume Muhammad. Shauku yetu, hamu yetu, matamanio yetu tuliyokuwa nayo katika nafsi ni kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi utaipata pepo hali ya kuwa katika moyo wako hakuna mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ahadi aliyoitoa Mtume, almar'u ma'a man ahabba, mtu atakuwa pamoja na ampendaye. Kigogo cha mtende, kigogo cha mtende kilipata bahati ya promise ya Mtume kuwa katika pepo. Pale Madina katika Masjidi Nabawi, kabla haijajengwa membari ya Mtume Muhammad, kulikuwa na kigogo ambacho Mtume alikuwa akitumia kukaa juu yake kuhutubia masahaba. Masahaba wakafikiria wakasema, hapana, tubadilishe kigogo hiki tuweke membari iliyokuwa nzuri. Kweli wakachonga membari nzuri. Walipoichonga wakaiweka, Muhammad akaambiwa, sasa Muhammad utakuwa unatumia membari hii. Kigogo kinasogezwa, kinatoa machozi, na hadithi hii ni sahihi, ulama wote wamesahihisha. Tena sio hadithi iliyokuwa hasan, bali ni tawatir, ni hadithi ya daraja ya kwanza kabisa, kwamba kile kigogo kilikuwa kinalia kwa ajili ya mapenzi ya Mtume Muhammad. Chenyewe kilikuwa kimezoea juu yake kukaliwa na Mtume Muhammad. Leo Muhammad anamuhama, kachongewa membari nyingine, ilisikika sauti ya kilio na masahaba wote walikuwa wanasikia kilio cha kigogo cha mtende. Muhammad akashuka kwenye membari mpya, akaenda akawa anakishika kile kigogo juu yake, akakiahidi akamwambia, wewe utakuwa membari yangu peponi. Na baadhi ya riwaya zinasema Muhammad akakiahidi kile kigogo kwamba wewe utakuwa katika mitende ya peponi nitakayokuwa mimi. Basi ulama wanasema kile kigogo ikawa ni sababu ya kunyamaza kilio chake. Na ulama wanatueleza lau Muhammad asingeenda kukiplease kile kigogo, hazinan ila yaum alqiyama, kile kigogo kingekuwa na huzuni mpaka yaum alqiyama. Vipi wewe usiwe na mapenzi na Mtume Muhammad, hali ya kuwa kigogo cha mtende kinatoa machozi kwa ajili ya Mtume Muhammad? Wewe Muislamu, nafasi ya Mtume ipoje katika maisha yako? Unamuadhimisha vipi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amiril mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali ibn Abi Talib. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dayn wa adhab al-qabr wa adhab yawm al-qiyamah. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu wa la suqman illa shafaytahu wa la 'ayban illa satartahu wa la rizqan illa basattahu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Aqimis salat.
Hii ni Mtoro TV.